Kuhusu haja ya kuondoa bungeni miswada ya sheria ya uchaguzi na vyama vya siasa ili iandikwe upya baada ya marekebisho ya mpito ya katiba, pamoja na kuitaka serikali kutengeneza mpango wa dharura na wa makusudi ili kukabiliana na kupanda kwa gharama za maisha na mfumuko wa bei nchini. Kwa barua hii, pokea taarifa ya maandamano ambayo yatapita katika barabara tajwa hapo juu, ambapo ni eneo la mamlaka yako ya kikazi kwa mujibu wa sheria wako katika demokrasia na maendeleo. John John Mnyika, Katibu Mkuu wa Chadema. Kwa hiyo hii ni kwa barua kwa kamanda wa polisi wilaya ya kipolisi ya Buguruni, na kama ambavyo nilieleza awali, makamanda wote wa polisi wa wilaya ambazo njia hizi za maandamano zinapitia wamepewa barua zao moja kwa moja kwa mujibu wa sheria, lakini nakala ya barua hizi zimepelekwa kwa ma-RPC wa mikoa husika. Kufuatia chama kutekeleza sasa matakwa hayo ya kisheria ya kutoa taarifa kwa polisi, nirejee kutoa mwito kwa wananchi wa Dar es Salaam wanaoguswa na matatizo ya ugumu wa maisha na kupanda kwa gharama za maisha kujitokeza kwa wingi kushiriki maandamano hayo kama ambavyo tumeyatangaza. Nitoe mwito kwa wananchi wa Dar es Salaam wanaoguswa na upungufu wetu wa kisheria na kikatiba unaofanya tunakuwa na chaguzi zisizokuwa huru za serikali, kuanzia uchaguzi wa mitaa, vijiji, vitongoji, udiwani, ubunge, urais, wajitokeze kwa wingi kwenye maandamano haya. Nitoe mwito kwa Watanzania wote ambao wanaamini, wanahisi na wanaona kwamba maoni yao mbalimbali kuhusu masuala ya msingi yanayoikabili nchi kama ambavyo yalielezwa kwa kirefu na mwenyekiti wa chama taifa tarehe 13 Januari mwaka 2024 wakati anazindua vuguvugu hili la kudai haki. Popote pale haki zinapominywa, haki zilipodhulumiwa, tukutane pamoja Watanzania wote wa Dar es Salaam katika vuguvugu hili la kudai haki mwaka huu wa 2024. Na njia ya kwanza kabisa ya vuguvugu hilo la kudai haki ni wote wenye kuhitaji haki kukutana katika maeneo tuliyoyataja, kuweza kuandamana kwa pamoja kwenda kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa, kwenda kupeleka ujumbe wetu wa madai ya haki katika taifa letu na masuala ya msingi ambayo tunahitaji hatua za haraka za serikali juu ya mpango wa dharura na wa makusudi wa kukabiliana na ugumu wa maisha na ongezeko la bei nchini, na juu ya kuondoa hiyo miswada mibovu bungeni na badala yake kuwa na mchakato wa marekebisho ya katiba na marekebisho ya kisheria utakaowezesha nchi yetu kuwa na chaguzi huru na za haki, utakaowezesha nchi yetu kuwa katika mkondo sahihi wa haki, wa uhuru, wa demokrasia na wa maendeleo ya watu. Kwa ndugu wanahabari, tumewaita kwa ajili ya jambo hilo mahususi, kuwatangazia kwamba tayari tumekwisha peleka barua polisi, kuwatangazia njia ambazo maandamano yatapita, kuwatangazia kwamba kilele cha maandamano kitakuwa ni kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa, na kutoa mwito kwa wananchi kujitokeza tarehe 24 kushiriki maandamano hayo. Kwa baada ya maelezo, nashukuru kwa maswali haya manne. Nianze na hili la lini. Barua zote hizi tumeziandika leo tarehe 16 mwezi Januari. Ni za tarehe ya leo na zimepelekwa kwa wahusika wa polisi leo.
Leo tarehe 17. La pili ni swala la kwa nini UN? UN ni Umoja wa Mataifa. Pale ambapo kuna matatizo katika taifa, UN ikiwa ni familia ya mataifa, ni mahali pa kwanza kabisa pakuu kwa kukimbilia. Tanzania imeridhia mikataba mbalimbali ya UN yenye kuhusu haki, yenye kutaka wananchi kuishi maisha mazuri, yenye kutaka uwepo wa chaguzi huru na haki, yenye kutaka kusikiliza maoni ya wananchi na kuheshimu mamlaka ya watu. Kwa hiyo UN ni mahali sahihi pa kwenda katika hatua hii baada ya taratibu za ndani kutokusikiwa na watawala. Na niongezee tu kwenye hili la uchaguzi mahususi. Mwaka 2022 Umoja wa Mataifa ulituma timu hapa Tanzania ya kufanya tathmini kuhusu uchaguzi. Inaitwa UN Needs Assessment Mission, kufanya mahitaji ya kiuchaguzi Tanzania, ili kuweza kwa mujibu wa mikataba ya kimataifa kushirikiana na Tanzania katika kuwezesha taifa letu liwe na chaguzi huru, haki na halali. Na tunatambua kwamba UN ilikamilisha taarifa yake na ikapeleka kwa mamlaka za kiserikali. Tunajua kwamba kuna hatua mbalimbali zilipendekezwa. Lakini kwa kuitazama hii miswada iliyoko bungeni, mwenyekiti wa chama alishaeleza tarehe 13 mwezi Januari mwaka huu wa 2024 kwamba miswada hii haijashughulikia matatizo ya msingi, sio tu yaliyosemwa na wananchi au na Chadema au na Kikosi Kazi au na tume ya Warioba au na tume mbalimbali, bali hata ya waangalizi wa kimataifa wa uchaguzi. Kwa hiyo maana yake ni nini? UN inao wajibu na UN vile vile inayo nafasi ya kuchukua hatua kwa kadiri ambazo zitaonekana zinafaa. Sasa nisiingie kiundani zaidi hili la UN. Kwa sababu tarehe 24 mwezi Januari mwaka huu wa 2024 tutakapokwenda na maandamano mpaka UN tukiongozwa na mwenyekiti wa chama taifa, ni wazi mwenyekiti wa chama kwa niaba ya kamati kuu ya chama, kwa niaba ya chama chote, kwa kuwa yeye ndio msemaji wetu mkuu, atatoa maelezo ya ziada na maelezo zaidi kuhusu hili swala la UN. Kwa sasa wanahabari mvute subira, tusiseme maneno yote na tusiseme yote leo. Kwa leo ni waombe tu wanahabari, vyombo vyenu kwa uhuru kabisa na kwa haki vitusaidie kufikisha ujumbe kwa wananchi kwamba tunaelekea ofisi za UN. Swala la sababu na nini liwe ni follow up story ya baadaye, lakini ujumbe wa leo ni kwamba tunaelekea ofisi za UN. Tunaanzia Mbezi Mwisho na Buguruni, kwa pamoja tunakutanikia ofisi za UN Sam Nujoma. Juu ya swali iwapo polisi wamejibu, kwa sababu barua tumepeleka leo bado hawajatujibu. Pamoja na kuwa bado hawajatujibu, kwa nafasi yangu ya mtendaji mkuu wa chama niwasisitize wanachadema na Watanzania kwamba maandamano ya tarehe 24 yalipangwa na kamati kuu ya chama na yalitangazwa na mwenyekiti wa chama taifa. Kwa hiyo Nje ya Chadema hakuna mamlaka yoyote au mtu yoyote mwenye kuweza kusitisha maandamano ambayo tumepanga.